Kagame, lakini wananchi mmeloa, mmedoda, yani mmetepeta kabisa, ni kama vile mlikuwa mmekwenda kutalii vile.
Bwana, mimi kwanza niweze ni shukuru Mwenyezi Mungu, kweli game ile jana nimeicheki, na hili nishalisema toka mwanzo kabisa tunaanza yale mashindano ya Mapinduzi. Nilisema kama tumeenda kutalii, tumeenda kushiriki. Kwa hilo limedhihirika jana, tumeshiriki, tumeshatoka.
Sauti. Kila mwaka nyinyi mnajisifia tu, tumecheza mpira vizuri, tunajaribu vijana, lakini wenzenu wanaondoka na makombe. Ile ni sehemu ya kwenda kufanya majaribio.
Aise, kwa sasa hivi ilipofikia mashindano yale sio ya kufanya majaribio. Ila sisi bado tuna ile hulka ya zamani ya kwamba tunaenda kule kufanya majaribio, kutesti mitambo, kutesti nini. Tunaenda na watoto mpaka group C, tunaenda kuchezesha na watoto na timu iliyokamilika kama APR. Wewe kweli unaona kweli hapo na nani hapo? Kwa hiyo bwana, sisi tulienda kushiriki, tumeshiriki, tumemaliza. Ila pamoja na hayo yote, na jambo lilijitokeza kule katika yale mashindano. Jambo lenyewe ni swala la Simba. Simba unajua walikuwa wenzetu wale walikuwa mbugila mbugila tu huko mwanzo nyuma huko. Lakini mechi ya kwanza wakawa wanajitahidi, tunaona mpira wao unavyochange. Mechi ya pili wamebadilika. Mechi ya tatu wakawa moto kabisa. Sasa sisi tulivyoona vile, sio zile. Mimi unajua ilikuwa tofauti kidogo na Yanga wengine. Tumejikata, tumejichenga.
Yaani mmejiondoa kabisa.
Sisi tuje tukutana na Simba huku nyumbani kwenye ligi raundi ya pili.
Ila kule Zanzibar mlikuwa mwataki.
Wewe kwa moto ule? Moto ule hapana.
Ah bwana, yaani nyinyi mwataki Simba kati hao mmewafunga goli 5 hao.
Simba lazima aingie, na lazima aingie na tutakutana naye kwa timu ile ya kupeleka class C wale. Watatuadhibu vibaya sana. Kwa hiyo sisi tumejichenga jana, hamna maneno ya kumnyamunya wala kuvunja nini. Hapa kuna Yanga wengine wataficha ficha, watazunguka zunguka. Tumejichenga. Huwezi kupanga watoto wale wa class C na wale APR iliyokamilika kama vile.
Nani apewe lawama kwenye hili sasa?
Ili tunapewa lawama uongozi wote. Sio kocha tu na uongozi. Ili wamelipanga. Kwani watu wengine wale wako wapi wale?
Kina Aucho wale.
Kikosi yeye kiko wapi kwani? Hamna aloenda timu ya taifa wala nini. Kwani wasiwepo kule? Tunawacheka Simba kule wapeleka full mkoko. Lakini ndo wale sasa leo wataingia tena nusu finali.
Leo
Wataingia nusu finali.
unaona kombe linakuja Msimbazi.
Kwa timu ninavyoziona linaenda Msimbazi, halina tatizo lolote.
Linaenda?
Linaenda Msimbazi.
Umeona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, kina Gift Fred, umeona kina Kibwana Shomari ambao wamekuwa hawana mwendelezo kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza kwenye ligi kuu. Umemwona watu kama vile kina Crispin Ngushi, performance yao wana hadhi ya kuendelea kusalia Yanga kwa namna.
Hawana hadhi yoyote, wamejitahidi tu mechi moja tu umecheza vizuri, mechi nyingine unadondoka dondoka. Huyo alosema Skudu hapangwi, Skudu kapangwa jana full time. Dakika 5 tu anaomba kutoka, adai mguu umeumia. Wewe unacheza na watoto ndio watakuonyesha unajua. Cheza na APR basi hizo dakika 90 tukuone.
Waziri wa Rawi, lakini
Hamna kitu bwana, wewe nisikize mimi bwana. Pale watu wamejichenga, biashara imeisha.
pale watu
Biashara imeisha, watu wamejichenga wamerudi nyumbani.
Ngushi vipi pale?
Hamna ngushi wala nani bwana.
Timu mbovu.
Timu mbovu hiyo class B, kama alikuwa anatafuta jambo pale kwenye wale, hamna kitu.
Kikosi kipana, lakini nyie kikosi kipana sana.
Wajipange, Hamna kitu. Tumemaliza, hamna kitu.
Hamna kitu. Kinyonge lakini inakuwa hii.
Kinyonge nini? Mimi sinaongea uhalisia, umeniuliza au?
Basi shukrani sana. Mzee wangu mzee Masatu, umesikia mwenzako ametoa maoni hapa.
Mzee Mtitu.
Mzee Mtitu, sorry, umesikia wametoa maoni hapa. Wanasema timu hamna kitu, kinyonge sana, wanalalamika wananchi, wanasema timu C. Wewe umeionaje mechi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunihoji leo Jumatatu kwa mara ya pili tena chombo hiki cha Win Sports pamoja na Bato mnazungumza na mimi katika mwaka huu 2024. Ndugu yangu huyu bana mara nyingi anakuwaga mkweli. Huyu Dr. Abdul. Huyu hatakagi kumung'unya maneno. Tofauti na kina Dosa, kina Juma, kina Nasoro, tofauti na Yanga huyu. Yanga huyu mara nyingi anakuwaga mkweli. Amekueleza kauli kabisa, anakwambia kwamba sisi tumejichenga. Na wala sio kusema kwamba eti kwa sababu wanao wachezaji wao wote. Wapo kina Aucho, wapo kina Pacome, wapo kina Shuaboy, wapo. Kwa nini wasiende?
Wanasema majeruhi wale.
Majeruhi katika mashindano yale ndo anachouliza huyu.
Yaani majeruhi wameyapata kwa ajili ya kwenda kule tu mashindano yale. Sasa huyu anakuwaga mkweli sana, mimi nampenda sana huyu jamaa kuzungumza naye, na ndio maana rafiki yangu huyu.
Wengine
Wengine na kidogo na mtihani nao kwa sababu hawatakagi kuzungumza ukweli. Hawatakagi kuzungumza ukweli. Sasa huyu bwana amezungumza ukweli kabisa, uhalisia. Yale mashindano ni makubwa. Na ukichukua msemaji wao kijana yule bwana mdogo nani Ally Kamwe, toka wiki iliyopita anasema anamtafuta mai wake. Sasa mai wake kampata jana.
Mai wake si wanasema wanaye huko kwenye ligi ya NBC ndio walikuwa wanataka kwenda kumaliza na Zanzibar.
Sasa ndio ilitakiwa sasa aingie, ndio huyu anacholalamika. Si umenielewa? Huyu ndo anacholalamika. Kama ulikuwa unamtafuta mai wako, kwa nini unachezesha watu ambao waliokuwa wanakaaga benchi? Ingiza wale watano.
Si wanasema kwamba wana kikosi kipana, kwamba wanakwenda kutumia kikosi chao cha kingine kwa sababu cha kikosi chao kikubwa.
Kila mtu ana hivyo hivyo, kwa sababu hata Simba pia ana wachezaji karibu watano wako timu ya taifa, wako timu za taifa. Si umenielewa? Waliopo pale wengi, yeye ana 7, mimi na watano sijui 6 kwenye timu za taifa. Sijui umenielewa? Sasa tofauti ilikuwa nini? Kutokuleta wachezaji wale waliobaki ambao hawakwenda kwenye timu za taifa. Tatizo ni nini?
Walichukulia poa mashindano.
Sio kuchukulia poa, ndio kama anavyosema Abduli kwamba walinusa ule upepo, wakaona upepo unakokwenda huku wakusi. Ukirudi huu unarudi na mtu.
Zile hamsa.
Ndio mapema wakaona bora afadhali turudi mapema.
Kwa timu yako unaionaje sasa? Leo mnakwenda kucheza robo finali yenu dhidi ya Jamhuri. Unaiona Simba ikiendelea mbele zaidi, pengine hata kwenda kuchukua kombe hili msimu huu?
Jamhuri si ndo alianza na Yanga kwenye mashindano yale akamfunga 5. Ndo anacholalamika huyu kwamba walicheza na nani mpaka wakapata ushindi wa goli 5. Yule Ngushi sijui Ngushi kapata goli 2 sijui nani goli 2 mpaka Skudo kafunga. Sasa anasema kwamba kama Skudo kweli mchezaji jana mbona akajivunja?
Aliumia anasema.
Aliumia. Ndio hicho anacholalamika huyu. Mechi kweli kweli anajivunja yule.
Muhimu ile mechi muhimu
Mechi muhimu ile.
kweli, wewe unasaidia kabisa timu mechi muhimu kama ile, na kuna watoto kibao, wewe ndio professional au sababu wanakuita hadi waziri wala unajifunja mapema, hata wewe unamuonyesha hadi refa bwa sehemu hii nauma ili utoke.
Muulize.
Mbavu nini? Ongea.
Bwana amesikia analalamika kwambia mechi ngumu ile, amejivunja mapema.
Ndio maana nakwambia kwa sababu wale